Comrades power! Comrades Ria! Comrades Ria! Your Excellency Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, viongozi wote wa Azimio. Mimi naitwa Anthony Manyara, the President, Kenya University Students Organization, also doubling as the President of East African Students Union. Mimi nimekuja hapa leo kuwakilisha wanafunzi wote wa all the universities in this country. Now, before I even make a few comments, let me recognize the student leaders with us here today, starting with my able deputy, Rachel Tabitha. Where are you? You just wave from wherever you are. If you're an elected student leader, tafadhali just wave from wherever you are. As you can see, Bwana, as you can see, Your Excellency, tuko na viongozi wote wa comrades hapa. Mimi nitaongea mambo machache sana. First of all, let me begin by saying that this government is to blame for very many problems that students are facing today. Jambo la kwanza, ukiangalia mambo ya HELB. Last week but one, we had Kabianga University demonstrating. We had very many universities that have demonstrated sababu ya mambo ya HELB. Mimi baba, nataka kukuomba saa hii ututengee hata kama ni Friday, tuendelee na maandamano yetu as university students mpaka tuhakikishe ya kwamba hiyo pesa imeachiliwa. We are not begging for our salaries. We are not begging for help. Help is a right for every student. I would like to summarize this by saying that you cannot pickpocket a naked man. Reason as to why we are saying this is because wanafunzi pale chuo kikuu wanakaanga panya, wanawinda ndege. These are students who are sleeping hungry. The government doesn't understand that wanafunzi wanainama. We are coming to a situation whereby students are killing themselves, students are committing suicide sababu hakuna chakula pale shule. Number two, I'd like to tell this government that you have come with very many unsustainable policies. One of them is CBC. CBC is a completely unsustainable. Why come up with a program that you cannot be able to sustain it? Number three, Baba, we have the Movement for the Defense of Democracy. Students have been in opposition since 1963. Saa hii tunataka kuomba hiyo bipartisan talks ambayo inafanyika, let youth leaders be part and parcel. Hata fadhali subcommittee itengenezwe kidogo hapo chini so that young people can feel part and parcel of that process. Nikimalizia baba, nataka kusema ya kwamba Movement for the Defense of Democracy, kuna wale watu walikuwa wameanza kutaint jina wakisema ati hawa watu sijui wamevaa berets, sijui wamevaa jeshi. Hawa ni vijana ambao wako at the forefront of fighting for the rights of many Kenyans who are the oppressed, who are the hoi polloi, who are the people down there. Hao ndio real hustlers. Hao watu ambao wanapiganiwa na hao vijana, they are the real hustlers. Na mimi ningetaka kusema baba, we thank you so much because you are the only person who has been withstanding injustice for a very long time. Ukiona university students are on your side, it is because we are fighting for the right thing. Sisi tunataka kusimama kwa haki na ukweli. Mimi mwenyewe nikiwa Manyara nilisema ya kwamba hakuna wakati nitapeleka wanafunzi wa vyuo vikuu kwa njia ambayo haifai. Sisi tumekandamizwa for a very long time. Since history, since time immemorial, this is the very first time, very first time that the government is neglecting university students. Wanafunzi hapa shule, they cannot survive. They cannot survive. Jana nimeongea na CEO wa HELB anaitwa Ringera. Ananiambia tafadhali ongea na Treasury, ongea na CS Treasury. Nikijaribu kuongea na yeye hashiki simu. Kuachilia pesa 5.7 billion peke yake, is it a problem really to the government? Is it a problem? Ukiangalia the expenditure which is being used by State House, they're using billions on very extravagant issues. Wanaenda wananunua magari kubwa kubwa. Hiyo pesa inafaa kuachiliwa iende ipee hao wanafunzi waweze kuendelea na masomo yao.
Finally, wacha nimalizie nikisema ya kwamba this government does not understand dialogue. This government does not understand dialogue, baba. Sisi tunataka kuomba tu turudishwe pale kwa street tena. Tafadhali declare, baba, declare. Kama venye my brother Gaucho amesema hapo, we are very ready. Mimi I mobilize my troops. Gaucho mobilize bunge lake. Watu wengi hapa tuko na hata Wandayi hapa mobilize pale wabunge. Sisi wote tupatane place moja. We do a real march to State House. Ama namna gani? Nikimalizia baba, wacha nikushukuru sana sababu umesimama na wanafunzi for a very long time. We are very loyal. Tumesema ya kwamba njia tuko na wewe mpaka mwisho. Kama ni dialogue, hiyo side ingine yetu ya dialogue, sisi tutasimama na wewe. Tumerealize ya kwamba wabunge wao wanasema wamepeana people who look like jokers kwa hiyo party yao ya bipartisan. We are telling Dr. Ruto, tafadhali review your team. Review your team. Let us serious faces. Hata kusema ati tuende tukaongee na Kimani Ichung'wah. Who is Kimani Ichung'wah? Who is Kimani Ichung'wah? We are supposed to reject those bipartisan talks until they bring serious faces on that team. Thank you so much.
Asante, asante sana, brother.